Niliongea I think 2024, but nasikia niarudie leo kuhusu the formula of your spiritual results. The formula of your spiritual results. Njia ya wewe kupokea matokeo yako ya rohoni. Kwa sababu kila mmoja anapofanya jambo, tamanio lake ni apokee matokeo yaliyo mema. Na matokeo yanaweza kuwa yametamaniwa sana, na ni vizuri sana kwa sababu matokeo unapoyapokea yanakutia moyo, yanakutia nguvu kuendelea kufanya, yanasababisha uendelee kutafuta kile ambacho umekuwa ukitafuta, kwa sababu kutafuta kwako it is not in vain. There are results you are receiving, there are results you are getting. It motivates yourself, yani inakuchochea. Kwa mfano, yule mwanabiashara akiwa amefungua biashara na aone faida, hakuna siku utamsikia akinungunika kwa ile biashara. Kila mara atakuwa anasema anatamani apanuke, na ndio maana utaona amekimbilia kufungua hata mlango mwingine, anakimbilia kuangalia hata tauni nyingine, anaweza akaweka kitu fulani kama hicho. Kwa sababu gani? Imempatia matokeo, imempatia jawabu lile lililokuwa ametamani. Na kitambo lile jawabu likuje, kuna njia aliifuata. Haikuja kwa sababu ameweka ile biashara tu. Hakufanya jambo akapokea matokeo kwa sababu amefanya tu. Kuna vile alivyokuwa ameelewa njia ambayo ataipitia ili aweze kufanikiwa kupata kile ambacho amekusudia kukipata. Praise be to the Lord. Na ndio maana ni vizuri sana kupokea jawabu. Hata Mungu mwenyewe anatamani results. Wakati alipokuwa anamtoa mwanawake wa pekee, hakumtoa akijua kwamba hatapokea matokeo. That's why today we are the results of whatever was given by God. He gave his only begotten son. Today tunaweza kusimama tukasema sisi ni matokeo ya kile ambacho kilipatiwana. Niambie, kama Mungu mwenyewe anapenda matokeo, sasa wewe pia lazima upende matokeo. Na alijua namna ya mwanadamu kufikiwa na aweze kuwa matokeo katika maono ya Mungu. Alielewa formula. Akaelewa formula, si kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kugeuza mawazo ya mwanadamu, kwa sababu yeye ndo amemuumba. Anasema ni muumbe mwanadamu kwa mfano wangu. So authority yake yote, authority yote yuko nayo kwa mikono yake na hata kwa usemi wake. Angeweza kusema tu, wewe mwanadamu badilika. Angeweza kugeuza akili ya mwanadamu ianze kumwabudu. Angeweza kugeuza kila kiumbe duniani ili kiweze kumgeukia Mungu. Lakini kwa sababu is a God of formula, akajua ya kwamba sitachukua tu mamlaka, bali nitatumia formula ya kubadilisha moyo wa mwanadamu. Na ndio maana formula aliyotumia ili tuweze kurudi kwa Mungu, ilibidi amtoe mwana wake wa pekee, na atakayemwamini asiangamie, aweze kuokoka, awe na uzima wa milele. That was the formula. He gave his only begotten son. Na ni nini kilimuinspire mpaka amtoe? Because of the love he had. So alikuwa na upendo, lakini ilibidi atumie formula. Amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, lakini ilibidi atumie formula. Alikuwa na authority ya kuchange chochote, lakini ilibidi aende kwa formula ili apate jawabu lile analotamani. Haleluya. So kuna mambo mingi uliyaona tangia Januari. Kuna mambo mingi yalitabiriwa kutokea Januari. Kuna mambo mingi ambayo umeyahisi na umeyatamani. Lakini labda kwa nini haya mambo hayajatendeka? Kwa nini ule unabii hauja come to pass? Labda umelack the formula.
Na ndio maana iko katika hewa tu. Praise be to the Lord. Nikupatie testimony moja. Yule mzee niliombea juzi hapa on Thursday, wale walitoka Nairobi. Nikawaambia kuanzia sasa nimewafungulia mlango, sauti zenu zikubalike kwa wale walikuwa mnatafuta na hawapati. Alipoenda the same Friday, yule mtu ambaye yuko karibu na rais akatafuta yule mama. Jana asubuhi walikuja kutoka mahali wametoka kuja kuniletea testimony. Pastor, you prayed for us on Thursday. Na leo nimekuja kukupatia shuhuda. Hata akanionyesha message na akanionyesha call ya huyo mtu. Mimi si kwamba nilifurahia Mungu ametenda, lakini nilihuzunika kwa wale ambao tuko na nyinyi kila siku naongea na ampokee. Unajua ni aibu sana hiyo. Mtu anatoka mbali anakuja anapokea the same day na the same man and the same voice and the same hand inakuwekeleaga mkono kila siku na hauna results. Siulize moyo wako kwa nini. Aliazimia kwa moyo wake. Akasema nikienda Kilifi, nimekaa Nairobi, nikaenda kanisani, mwisho tukaacha kanisa kwa sababu ya mambo mengi. Maana kila mchungaji nikienda lazima ili nimuone lazima nilipishwe. Na naambiaga saa zingine ifurahieni. Sijui nianze kulipisha. Kila mchungaji nikiingia kwa ofisi kuna wa 5000, kuna wa 7000, kuna wa 12,000. Mpaka nikaamua kuketi. So hata nikakuja, wacha niende Kilifi kama pia nitalipishwa. Wacha tuondoke huko. Lakini naongea kuhusu understanding the formula of your results. Niko nakupatia ushuhuda uone what is happening. Ni nini inatendeka? Kwa nini huyu mtu amekuja na he has a great testimony? Kwa nini amekuja na tumemwona tu the same day na Jumamosi anarauka yeye na familia yake wote wanasema pastor tunakuja, we want to give you a testimony vile Mungu ametufanyia. So, tunaposema kuhusu kuna formula ambaye Mungu anataka uifuate ndio ufike katika kile ambacho ulitamani. Sikia maandiko vile nasema. Psalms chapter number 103 verse number 7. Biblia inasemaje? Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alimjulisha Musa formula, lakini wana wa Israeli waliona matendo. Na hiyo ndio imekuwa challenge katika ulimwengu wetu wa kiroho, kwa sababu kama ni matendo tunayaona, kama ni miujiza tunaiona, kama ni ishara na maajabu tunakutana nazo, lakini formula, njia ya sisi kufika kwa hizo vitu, kama ni prophecies tumejaa, kama ni unabii uko, kuna watu wako na prophecies tumeziandika, vile Mungu aliongea kwako, vile uliota, vile uliona, imejaa. Hata ukiangalia unaweza ukajaza page kitabu cha 64 pages, lakini hakuna hata one prophecy imemanifest ama hata imetoa kapembe. Kwa sababu gani? Uliona matendo, lakini njia hauijui ya kufika katika huyo prophecy. Umekosa formula. Kwa sababu nakumbuka hata tukiwa shuleni tulikuwa tunapewa mahesabu, alafu unaambiwa utengeneze formula mpaka ufike kwa answer. So mwalimu aangalie answer kwa sababu umepata, mwalimu aangalie umepata kwa njia gani. So ukianza kuangalia kwa wenzako utajijazia tu. So mwalimu atakuita atakwambia nionyeshe hii jawabu hii answer umeitoa vipi? Sasa unakuta hapo unafail. Praise be to the Lord. Maana hata wengine katika formula hatukujua.
Hata ile KCPE tukifanya ni ile ulifunga macho tu ukadunga ta ukaangukia C na ukapata answer ndio hiyo C. So ukaona umepita hesabu lakini kumbe formula hauna. Na ndio maana ulipoingia form 1, form 2, form 3, hallelujah. Tunyamazie hapo. Hatutishi pesa mtu hapa. Tunyamazie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alimjulisha Mungu. Mungu alimjulisha nani? Alimjulisha Musa njia zake. Wana wa Israeli matendo yake. So wana wa Israeli waliangukia matendo. Lakini Musa alielewa njia. Na ndio maana unakuta kile Musa alitenda wana wa Israeli hawakutenda. Kwa sababu gani? Hawakujua formula ya kufika kwa huyo Mungu. Lakini Mungu amekuja amemjulisha Mungu, amemjulisha Musa, hii ndio njia ya kufika mahali ambapo tunaenda. Lakini wana wa Israeli wameshafika, wameshaona, wamesikia, lakini hawajui kile walichosikia watafika vipi huko. Na hiyo ndio leo tunang'ang'ana ama tunashindwa kumuona Mungu. Kwa sababu gani? Njia ya sisi kufika, formula ya sisi kufika hatuna, na hata kama tuko nayo tunakuwa ignorance na familiarity. Sasa unakuta ile njia Mungu angekusudia uipitie, maana njia ipo. Ukiona Mungu anapatiana Musa njia, kumaanisha si kwamba hujapewa, njia ipo. Na njia ya kwanza ni yule nabii ameinuliwa kwako. It is the first way. Hiyo ndio njia ya kwanza, maana anasema nitakuinulia mchungaji na nitaweka maneno yangu kinywani mwake ili akunenee. So hiyo ndio formula ya kwanza ya wewe kuanza kufanikiwa. Formula ya kwanza ya wewe kwenda mahali ambapo Mungu anataka. Hauwezi kwenda peke yako, lakini utaenda kupitia mtu. Kuna mtu anainuliwa ili akufikishe mahali. Kuna maneno atapewa, na ndio maana Musa akapewa maneno, akaambiwa nenda kwa Farao umwambie Farao aachilie watu wangu waende katika ule mlima kufanya ibada. So Musa alipewa maneno, hakuwa nayo, ni Mungu amempatia. Na tunaona alianza kumpatia akiwa wapi? Katika mlima Sinai. Alipomtokea Mungu akamwonyesha mawazo aliyokuwa nayo, akamwambia nimeona kilio cha watoto wangu, nimeona mateso yao vile wanavyoteseka. Sasa mimi nakutuma Musa, nenda, na utakapoenda haya maneno ndo nimekupatia, mwambie Farao ya kwamba aachie watu wangu waende kufanya ibada wapi? Katika. So Musa akawa na njia, na ndio maana alipoenda kwa Farao akamwambia kile ameambiwa na Mungu. Ni kweli kulikuwa na vita, maana that is the way. Hakuna chochote cha Mungu kwa maisha yako ambacho Mungu anataka kukifanya pasipo battles. Na ndio maana tukiongeza katika scripture ama tukiongeza katika kitabu cha 1 Timothy verse number 1:18. 1 Timothy verse number 1:18. Musa ameshapewa maneno, ameonyeshwa ni nini anaenda kufanya. That was a prophetic word kwa Musa, na kutuma uende ukatoe. Hajaenda, lakini ni Mungu amemcommission. Sasa sikiza Biblia vile inasema, Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyonenwa awali juu yako, ili katika hayo uweze kupigana vile vita vizuri. That means ya kwamba any prophetic word in your life, there is a battle you must fight. You must fight. Amen. Lazima upigane. Kuna vita utapigana. That's why that was a prophetic word kwa Musa. Nenda ukawatoe wana wa Israeli. Lakini anaenda anakutana vita, maana Farao hakuwa. Just imagine amekaa na watu for 430 years. Alafu wewe unakuja only one day unasema ati niwaachilie. Hawa watu wamenifanyia kazi kwa miaka 40, miaka 430. Wamekuwa watumwa wangu. Wengine wamekufia hapo, wengine wamezaliwa hapo, wengine hata wengine wako na ujauzito hapo, wengine wameoana hapo. Alafu wewe umekuja tu from nowhere wanasema Mungu amekutuma. Na nikiangalia historia yako, hata wewe wakati wengine wakizaliwa ulikuwa hapo katika ikulu, ulikuwa nakulea kama mtoto wangu. Sasa imekuwaje umeenda for 40 years alafu unarudi na maneno ati Mungu amenituma, ameniambia niende nikawachukue? Lakini kulikuwa na formula.
Mungu alipatiana njia. Hallelujah. Praise the Lord. So Musa akaenda. Lakini kulikuwa kuna vita alipigana vizuri. Maana vita vya kwanza alipigana vibaya. That's why kwa nini tuna fail kufika katika ile our prophetic word? Kwa sababu tunapigana vibaya. Lakini Mungu anamkomesha, anamwambia pigana vizuri. Pigana vizuri. Pigana vizuri. Ili ufike katika ile prophetic word, pigana vizuri. Ili the prophetic word manifest, pigana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. That means there are battles you must fight. Na hizi battles ambazo nastahili kupigana, si kupigana tu. Lazima nielewe jinsi ya kupigana. Lazima nielewe ni vipi nitapigana. Sasa Mungu amempatia Musa njia, amepatia wana wa Israeli matendo. Na tunaona ya kwamba there is a prophetic word imenenwa ndani ya Paulo na ndani ya Timotheo, lakini anaagizwa na baba yake wa kiroho. Unaona, this is a spiritual father kwa Timothy, kwa sababu Mungu amempatia spiritual father ambaye ni Paul. So Paul ni formula ya maisha ya Timotheo kufikia a prophetic word. Haijalishi ni unabii gani ambaye uko nao, if you don't have a father. Na kuwa na father si kuja kanisani. Kuwa na father wewe si kuwa mshirika kanisani. Unaweza kuwa mshirika kanisani lakini hauna father, hauna baba wa kiroho. Unaweza kuwa mshirika wa Kingdom Embassy lakini Pastor Haron si pastor wako, kwa sababu to be my daughter or to you to be my daughter or a son, lazima there is a voice of authority ianze kuguard your life. The voice ile Mungu amenipatia ianze kucontrol your life. Kama haiwezi ika control your life, that means ya kwamba I'm not your father. Kama kile nasema huwezi kukubaliana nacho, mimi si baba yako. Mimi ni mtu wa kawaida kwako. Na ndio maana a vessel ambayo iko available kwa territory ya baba yake ndio inapokeaga flow ya anointing. Haujanielewa? Chombo ambacho kiko available kwa ile territory ambaye Mungu amenipatia ndio kinapokeaga flow. Na kuwa available si kuonekana. Kuwa available ni kuwa committed na yale maneno ambaye baba ameyasema na uyafanyie kazi vile ambavyo inastahili kufanyiwa, ndio una flow katika ile anointing. Alipoambiwa mama, kusanya vyombo vingi, mimina mafuta, vile vyombo vilikuwa karibu na yule mama ndio vilipokea mafuta. Baada ya vyombo kuisha, hata kile kilichokuwa nje hakikupokea kwa sababu yalikatikia hapo. So flow ya anointing ambayo inafanya kazi kwangu ili ianze kuflow kwako mpaka uwe available as a son or a daughter. Sio kuwa mhuduma peke yake. Unaweza kuwa mhudumu, unaweza kuwa kiongozi, lakini wewe hata si mtoto. Sijui utakuita nani, mtoto wa kambo ama? Nikitumia kizungu utaona ni kama ni matusi. Wanasemaga bastard. Umeelewa? Si unaona hata umeanza kunishangaa, unasema pastor ameanza matusi. Ni maandiko imesema. Mtoto asiye na baba. Formula, turudi huko. So, chochote kilichonenwa kwa maisha yako, hata maombi nimekuombea yako na formula wewe kufika katika hiyo prophetic word. Hawezi kuyafikia tu kwa sababu yameombwa. Hawezi kupokea hiyo blessing kwa sababu imeomba. Lazima uelewe the formula ili uchipuke, ili uwe kile Mungu alikusudia. Sikia kitabu cha 2 Samuel verse number 24. 2 Samuel 24, 18 to 25. Tusome kwa haraka. Na hiyo umetengeneza vizuri, congratulations. Kwa hiyo Mungu akubariki. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja. Kwanza turudi nyuma kidogo. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu akinena na Bwana, akasema, tazama, mimi niliyekosa ni mimi Potoka, lakini kondoo hawa wamekwea. This is a prophetic prophet. Akakwea kwa Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Tukamia hapo kwanza. Daudi alipokuwa anaongoza Israeli as a king, akafanya makosa. So Mungu, Daudi alitoa mambo matatu, akasema, akaulizwa, je, uangukie kwa mikono ya adui ama kwa mikono ya Mungu? Alafu kuna nyingine hapo ukisoma utaona. Daudi akasema afadhali niangukie kwa mikono yako kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Alijua God is a God of mercy, so anaweza kumrehemu. So Mungu akapunguza judgment akaiweka kwa siku moja, lakini yale mapigo yaliyokuwa watu wengi walikufa. So Daudi akasikia huruma kwa sababu makosa ni yake, si ya hao watu wanaokufa. Akaenda kuomba Mungu. Akaomba Mungu akamwambia, Bwana, afadhali hili pigo lisiwaendee wao, kwa sababu haya makosa si yao. Wacha pigo hilo ama mkono huo uwe juu yangu na nyumba ya baba yangu. So Mungu akainua nabii. Kwa sababu gani? Daudi ameomba, anahitaji mwelekeo, angalau watu wale wapone. Lakini Mungu akainua nabii akamtuma. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Nabii akapatiana njia ili hili pigo liweze kunyamazishwa. Sasa sikia, fanya hivi, ondoka ukwee, wende ukajenge madhabahu kwa uwanja wa mzee anaitwa Arauna Myebusi. Daudi ameomba, lakini nabii ametumwa ili kuleta formula. Kuna maombi huwa unaombaga, lakini mtumishi anaposimama akikufundisha, kwa nini unakosa? Kwa sababu you ignore. Unakuwa familiar na unakuwa na ignorance. Na ndio maana Mungu akikwambia hivi kupitia mtumishi wako, unaona neno la pastor tu. That's why unabakia vile ulivyo. Kama juzi nilipokuwa nikiomba, ilikuwa ni Thursday hapa kwa ofisi, sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia, watu wako wengi madhabahu wameifanya kuwa dustbin. Ni dustbin kwao. Kwa sababu dustbin unapelekaga kile kichochote unataka, tena kile kisichokufaa, lakini hawajaifanya kama akaunti ya mbinguni kwao. Hiyo hata nikakuongelesha vipi, mtu wa kusikia atasikia, mtu sio wa kusikia hatasikia. Maana hiyo ndio formula ya kurudisha uchumi wako katika mikono yako. Dustbin inatembelewaga na nini? Na mainzi. Dustbin inapelekwa na wale manyao. Unakuta manyao wanaangalia wana nini, mifupa ya samaki, mambo koko ndo wanakimbiaga hapo kwa dustbin, na vidude vidude vya maajabu ajabu. Sasa ukiona maisha yako yanatembelewa na vitu ambavyo si vya maajabu, vya maajabu ambavyo havina utukufu wa Mungu, ni kwa sababu mahali ambapo kungeleta uhai umekufanya dustbin. You can give anything. You can behave anyhow in the altar of God. Lakini ikiwa ni account yako ya kisawasawa, ni heavenly account, hawezi kuifanya dustbin. Na akanipatia maandiko kabisa. Anasema saa zingine hata nyinyi sisi kama makuhani ndo tunafeli kuambia ukweli. Sasa nikamwambia Mungu nisamehe kwa sababu sikuambia watu ukweli. Sasa naomba nianze kusema ukweli. Sasa kuanzia leo naanza kusema ukweli zaidi ya vile nasema. Kwa sababu ndio itakusaidia. Hiyo ndio itakusaidia. Sasa zingine hata nifunge mlango wa madhabahu watu kuleta zaka ambazo sadaka ambazo ni vilema na machukizo. Nisimame katika hiyo gap, nifunge kwa njia ya kukwambia ukweli. Upende usipende sawa. Useme pasa napenda pesa, wewe sema tu, lakini najua ya kwamba mtu mmoja katikati yao atainuka na maisha yake yatabarikiwa. Kwa sababu hiyo ndio trick ya shetani. Ukiongea ukweli kuhusu matoleo, pasa siku hizi anapenda pesa. Nani anapenda pesa? Watu hupenda Mungu, pesa huwa inatakikana. Usigeukie mtu mwambie formula. Formula. Akaambiwa nenda ukanijengee madhabahu penye kiwanja cha Arauna. Tuendelee 19. Basi Daudi akakwea kama alivyoagiza na Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Daudi akaamua kuchukua Njia, maana hiyo ndiyo njia itamaliza tauni kwa watu wa Israeli. That was only the formula, si maombi. So elewa ya kwamba si kila jawabu unalihitaji kwa maisha yako utalipata tu kwa maombi. Si kila jawabu unalihitaji katika familia yako utalihitaji tu kwa maombi. Lazima uelewe formula ya ile hitaji. Na ndio maana maandiko yanasema Daudi alipoinquire kwa Mungu kwa kumwambia Bwana, ikiwezekana mkono wako uwe juu yangu na jamii yangu, Mungu akatumana akamwambia, kitu utakachofanya, enda kwa uwanja wa Arauni ukanijengee. Hajasema mkanijengee. Daudi alikuwa na watu, lakini ameambiwa ukanijengee, kumaanisha ni about Daudi, kwa sababu amesemaje? Mkono wa Bwana uwe juu yangu na uzao wa baba yangu. So kwa sababu nataka mkono wa Bwana uwe juu yako na uzao wa baba yangu, sasa chukua hilo jukumu, huo ndio mkono wa Bwana, nenda wewe peke yako ukanijengee madhabahu kwa shamba la Arauni. Daudi alipojua kwamba huo ndio mkono wa Bwana, akachukua hatua kwenda kufanya nini? Kujenga. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru Gadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Huyo Arauni akatazama akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauni akatoka akamsujudia mbele za mfalme kifudifudi hadi chini. Alipoona Daudi anakuja, maana he was a king, almost a king haendi peke yake, huwa anaenda na umati. Na king kwanza, kuna watu wanatanguliaga mbele waangalie security. Sasa hata rais akiamua kuja hapa Kilifi, utaanza kuona kama anakuja kesho ama anakuja labda Jumanne, kuanzia leo utaanza kuona mandege yamepita, mara si magari yanatembea tembea mitaani tu, magari mapya mapya, sura ambayo hujaziona. Utaanza kuona kwa sababu gani? Wana survey security kwamba kuna mkubwa anakuja, wacha tutangulize ulinzi. Na hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho, if you are a real servant of God, Mungu ambaye amekuita na amekutuma, amekucommission kwa kazi yako, before uende mahali, malaika wa Mungu anatanguliaga. Ni vile hauna hiyo siri, ndio maana unachukuliaga mtu wa kawaida. Sasa sikiza, akafanya hivi, wakaenda. Arauni alipotazama kitu alichofanya, alikimbia mbele kwenda kumsujudia. This is a king, amekuja katika territory yangu, kwani kuna makosa? Kwani kuna shida? Akainama kifudifudi kwa njia ya apate rehema kama kuna makosa, ajua kwamba mimi sitomheshimu na mfalme na mheshimugi. Sikiza vile maandiko inasema, endelea kutoka hapo. Arauni akasema, bwana wangu mfalme amenijia mtumishi wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, nimekuja kununua kwako kiwanja hiki cha kupuria ili nimjengee Bwana madhabahu, ili tauni ipate kuzuiliwa kwa watu. Formula ya mahitaji ya Daudi yajibiwe ilikuwa ni kwenda kuinua madhabahu, na si kuinua tu kwa mtu yote, kwa shamba la Arauni. Alipewa divine direction na mahali ambapo Mungu alitaka. Kumbuka kulikuwa na watu wengine wako na mashamba. Palikuwa huyo mzee Arauni alikuwa na shamba, mwingine labda alikuwa Yusufu alikuwa pia na shamba, mwingine labda alikuwa anaitwa sijui nani alikuwa na shamba. Kuna wamama katika hiyo eneo walikuwa na shamba, lakini Mungu akampatia a specific direction kwa divine position, mahali ambapo madhabahu ya Bwana inastahili. Formula ya Mungu amekuambia ujenge. Jana nilifundisha vijana kidogo kuhusu you are a seed. A seed. A seed that means ya kwamba iko na nguvu ya kugerminate. A seed iko na strength ya kujitokeza, lakini itategemea imepandwa wapi. Hata kama ina uwezo wa kujitoa, mpaka ihakikishe imepandwa mahali pasawa. Kama ikipandwa kwa mawe itakufa, ikipandwa kwa miba itasongwa, ikipandwa njiani itachukuliwa, lakini ikipandwa kwenye udongo wa rutuba itamea 160. Kwa nini? Kwa sababu is a seed na imepandwa mahali pasawa. So not every sacrifice utapatiana kokote kule alafu imee. Na ndio maana hii sacrifice ambaye Daudi anataka kuitoa kwa sababu ya ili nilio iondoke, tauni iondoke, alipewa a specific man na kwa shamba la mtu fulani, Arauni. Huenda ikawa shamba la Arauni alikuwa ni mtu wa haki, hakupata shamba lake kwa njia ya dhuluma. Na ndio maana hakuna chochote ambacho kinamtumikia Mungu ambacho kinastahili kuwa na dhuluma.
Umeelewa? Hata ukitoa dhabihu ama sacrifice yote, kama hiyo pesa ulitoka kwa njia ya dhuluma, mpendo, haitakufanyia kazi. Na ndio maana nimekuja kujua kwa nini, na afadhali niiseme kwa nini kila saa zingine tunaweza tukaomba, hata saa zingine sisemi wanasiasa ni watu wabaya, they are of God na Mungu amewaweka pale with a reason. Kwa nini amefunga milango hata kuleta hata michango yako katika kanisa hili? There is a reason. Usione ni kitu cha kawaida, because there are sacrifice ikitolewa inaua huduma. Kuna dhabihu ikiletwa ijenge kanisa inaua ministry, kwa sababu imetoka mahali ambapo si sawa. Na ndio maana nimefunga hiyo milango yote. Afadhali tung'ang'ane sisi wenyewe. Akaambiwa nenda kwa Arauna. Kulikuwa kuna Moses labda alikuwa kuna shamba. Na ndio maana ukiona saa zingine tukiitisha hata dhabihu ukute ni watu wachache wanatoa, usifikiri ni kwa sababu gani, uende kaa hao ndio Mungu ametaka watoe. Si kila mtu Mungu angeruhusu amtengezee madhabahu. Si kila mtu Mungu anaruhusu amjengee. Daudi alitamani kujenga, akiambiwa hutajenga kwa sababu mikono yako ina damu. Kumaanisha Mungu ako very selective. Na ndio maana saa zingine ukiona hata tunaitisha sacrifice kwa sababu ya kufanya kitu fulani na upate ni watu wachache wametoka, sio kwamba wengine hawana, they have, lakini Mungu amewazuia kwa sababu ametaka watu fulani specific. Siku ile utajua mambo haya, utanungunika na watu. Not everyone anakuwa allowed kumfanyia kazi Mungu. Mungu anaruhusu wale watu wamekusudia kutoka kwa mioyo yao. Anajua this is the right man, atanifanyia madhabahu. Na ndio maana akamtuma kwa mzee anaitwa Arauna. Si kila mtu. Alimtuma kwa Arauna. Arauna alipoenda, alijua moyo wa Arauna ni moyo wa kumtumikia Mungu. Alipoulizwa, nimekuja kumjengea, nataka kununua shamba kwako. Sikia vile anasema mstari wa 23. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme, na akitwaae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, natoa ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivyo vyote, e mfalme, mimi Arauna nitakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Tuendelee. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamana yake, wala sitamtolea Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama, isiyogharamikia chochote. Hivyo Daudi akainunua hiyo kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe na shekele 50 za fedha. Sikia Daudi vile anasema. Mungu amempatia Daudi formula. Alienda kuomba, alipoomba ya kwamba mkono wa Bwana uwe juu yangu na familia yangu ili tauni hii iondoke, Mungu akainua nabii. Na ndio maana kuna wengi tunaomba Mungu, Mungu anakuinulia mtu, anakuja anakuambia tu, basi anainuka anakufundisha mambo. Hayo mambo ni formula ya wewe kutoka kwa hiyo shida, lakini kwa sababu ya ignorance, familiarity, pride, stingy, inakuona hapana, si Mungu huyu anaongea. Na wewe ndio umekuja, pasta, niko na shida, nataka kuona Mungu kwa familia yangu. Pasta, nahitaji Mungu kwa hiyo kazi, nahitaji Mungu kwa hiyo ndoa, kwa hiyo huduma. Pasta anainuka na ujumbe, anaongea na anasema kabisa, tayari kuna watu mngestahili kufanya hivi ili mambo yenu yafuke. Na unaona kabisa ni wewe, na unasikia kabisa huyo ni pasta anaongea na. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa ameenda mahali kanisani America, ni a big man of God, akaketi katikati yao kule, lakini akauliza Mungu, huyu Mungu unayemfanyia huyu mtu wa Mungu hawezi ukanifanyia hata mimi huko Kenya nikirudi? Kwani anaombaga Mungu gani? Sasa yule mhubiri alikuwa na only $1,000 ambayo in Kenya money I think ni kama 100,000. Hiyo ndo alikuwa nayo, na ili aje apate hiyo pesa angelitumia hata kama miezi miwili mitatu minne ndo aweze kuraise hiyo pesa.
So yule pasta aliposimama kwa madhabahu, alipoanza kwa akahubiri, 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 alafu akasema nataka nipatie watu wamtolee Mungu sacrifice zao. Na akasema tu, na kuna mtu hapa anaweza kuwa hata ni mhubiri. Na unaweza kuwa uko na $1,000 peke yake, lakini jaribu Mungu kwa hiyo njia. Yule pasta akasema ni kama mimi ananiongelesha huyu. Kwani amejua? Yeye ni pasta, alafu anaona kama ni pasta anamuongelesha, kwani amenijua? Lakini akasema hapana, wacha niende. Alipoenda kutoa hiyo dhabihu, akarudi Kenya. Sasa hivi ninavyoongea alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kwake hata kupata 100 million si tatizo. Kupata 100 million kwake si tatizo. Lakini Mungu hakuwa anangojea formula. Afuate formula. Si amekuwa akiomba na ameomba Mungu, kwani hawezi ukanifanyia? Mungu si kwamba hawezi akakufanyia, lakini anasema nitakupatia njia ya wewe ili nikufanyie. Sasa Mungu akapatiana njia kwa Daudi. Daudi akaenda kwa Arauna na akaambiwa anunue shamba la kupuria. Inamaanisha hilo shamba lilikuwa very expensive. Ukiona hata limepewa jina na pia na dhabihu ziwepo pale. Alipofika kwa Arauna, Arauna akamwambiaje? Akamwambia mfalme, akamwambia Arauna, la sivyo anakataa. Maana Arauna alikuwa anataka kuofa hiyo shamba nitakupatia bure, na hizo sadaka zote na hizo mifugo zote unahitaji nitakupatia tu bure. Nitakupatia bure. Wewe ujengee Mungu ile madhabahu. Akamwambia no. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka Daudi ndo afanye. Hakutaka watu wafanye. Unajua kwa nini tuna miss? Wakati Mungu anaweza akainua mtu akasema kuna mtu hapa nataka watu wawili. Kwa mfano watu wawili wanunue hii speaker, labda watatoa kila mtu atoe shilingi 10,000 10,000, iwe 20,000. Only two. Lakini unapata katika hii speaker hawa watu wawili wanashindwa kutoka, alafu wanatoka watu nane. Watu nane ndio wananunua hiyo speaker. Na ndio maana katika hao watu wanane walioinuka hakuna mtu atatendewa. Kwa sababu hiyo formula sio Mungu alitaka, alitaka watu wawili. Na si kwamba hukusikia, hata uliposikia wawili ulisikia huyo ni mimi, lakini ukajinongo, ngoja ngoja nione watu kama watatoka. Alafu wakatoka wawili watatu, wakalipofika na wewe ukajitoa nne. Na kweli pasta akakuombea, ninyi mliotoka barikiweni. Lakini elewa, hamkufuata formula. Formula ilikuwa watu wawili. Na ndio maana Daudi akasemaje? Akasema no, si wewe utanipatia, ni mimi Mungu ametaka, na nitainunua kwa gharama ile inayostahili. So alileta watu wa valuation, wakapima lile shamba. Hili shamba likitaka kuuzwa litatumika kwa gharama gani? Na akahakikishiwa, akaambiwa hii gharama hili shamba kulingana na mahali lililopo na jina lililopewa litatoa labda milioni 20. Na ni dhabihu gani zingestahili ili madhabahu iweze kuinuliwa? Maana you cannot raise an altar without a sacrifice. Altar lazima kuwepo na dhabihu. Sisi tuna raise altar na ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia kwa nini maombi mosi ya Tuesday mingi hayajibiwi? Kwa sababu tunakuja tunaomba na hatutoi sadaka. Tunakujaga empty hand. Tuesday nzima tunaomba only 3 hours na tukitoka tumetoka empty hand. Hakuna kitu tumetoa kwa madhabahu ya Mungu. Kwa sababu no altar without a sacrifice. Aliye na sikio na asikie mambo haya. Hakuna maombi pasipo dhabihu, wapendwa. Hakuna ibada pasipo dhabihu. Acha kujidanganya. Na kama kuna mtu alikwambia hivyo, mfuate huyo uone matokeo yake. Mwishowe atakupeleka wapi? Kwa sababu that is the formula. Akamwambia no, unipatie. Akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitalinunua kwako kwa thamana yake. Kumaanisha usinipunguzie hata kwa sababu mimi ni mfalme. Kuna wengine wanataka kubagain na Mungu. Si unajua Mungu sijalipa school fee. Si unajua Mungu sijalipa rent. Mungu hakuonei huruma kwa ile shida uko nayo. Anataka kukupatia formula utoke kwa hiyo shida uko nayo. Hana tatizo na hiyo shida uko nayo, lakini anatafuta formula ya kukutoa. Na ndio maana akasema nikampatia Musa njia.
Njia, kwa sababu Mungu anataka njia ya wewe utoke huko. Lakini sasa wengine tunatumia panya route. Unaambiwa nchi mlango ni ule, unataka kupitia ule. Na kitambo uje upitie huu, unataka kusaidiwa kupita. Kile Mungu anataka ufanye, the moment umesaidiwa, hakuna mahali utawaienda. Hakuna results utawaipata. Na ndio maana Daudi alikuwa na macho, akasema no, nitafanya mwenyewe. Na unipatie kulingana na hiyo gharama. Mungu wangu, sadaka za kuteketezwa zisizogharamikiwa chochote sitamtolea. I will not give to my God any sacrifice ambayo haina gharama. Lazima iwe na cost. Huyu ni mfalme Daudi, ameelewa the cost ya yeye kutumikia Mungu. Hatumikii Mungu kwa sababu watu wanatumikia Mungu, anatumikia Mungu kwa sababu he needs a cost. Mungu anahitaji gharama, anahitaji standard. Na ndio maana tunaweza tukaishi maombi, tukaishi kukuombewa, lakini hakuna siku kuna mabadiliko. Mwaka mzima nimekwambia, angalia tangu Januari mpaka sasa ni mwezi wa 8, ni nini kimetendeka kwako? Na kama hajatendeka, kumaanisha there is a formula umekosea. Na kama umekosea, huenda ikawa ulijua lakini ukaignore. Uliona ni kitu cha kawaida tu, wacha nikae tu, wacha nifanye, si wengine wanafanyaga. Si kwamba watu hawana uwezo hapa. Just imagine. Si kwamba hatuna uwezo hapa wa kufanya mambo. Tuko na uwezo, lakini watu wamekataa formula. Na kwa sababu Mungu amekataa formula, watu wamekataa formula, naye Mungu amekataa kukuja kwao. Si lazima kila mtu atende, lakini kuna watu specific Mungu angelitamani kuwainua, kuwafanya nguzo, kuwafanya kielelezo, kuwaweka kama taa. Na ukishakuwa taa, maana si kila mtu atatumika. Hata katika familia ni mtu mmoja tu ndo anainuliwaga, ndo anakuwa taa ya kufungulia wenzawe mlango. Kuna watu hapa specific Mungu anataka kuwafanya taa katika ulimwengu wa finance, katika ulimwengu sijui wa huduma. Yaani mnafanyika taa, ndio wengine sasa wanamulikika kwa hiyo taa, wanaanza kufuata nyuma. Lakini wale wangelifanyika taa ndo wamezizima. Sasa wale wanategemea wanashindwa, tutapitia wapi? Tuendelee kama inaendelea kutoka hapo ama imefikia mwisho. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketeza na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. After Daudi kuchukua formula hiyo, ikabadilisha tauni iliyokuwa Israeli. Kuna tauni katika maisha zetu zimejaa, hata katika familia, katika watoto, katika ndoa, katika nini, hizo tauni. Je, umejua formula? Tauni za financial problem. Kuna formula. Mungu hakuna kitu Mungu ameshindwa kufanya, lakini anafanyaga na kanuni zake. Ukikosea kanuni zake anashindwa kufanya. Lakini maandiko yamesema hakuna kitu. Nothing is impossible with God. But it may be possible wakati umeshindwa kufuata formula. So maisha yako si kwamba haiwezi kuinuka, inaweza kuinuka, ni formula tu hutaki, ama ile umekosa, na ukipata nyingine unakuwa ignorance. Wewe utakuwa wokovu tu wa kawaida. Unataka kuwa wokovu ule wa kawaida tu, mimi nitakuwa mhuduma tu wa kawaida. Mhuduma hutaki maombi, mhuduma hutaki kufunga, mhuduma nataka kuwa bilionea, mimi ndio nitamiliki Kilifi hii, biashara yangu itakuwa na upenyo, na utoe hata fungu la 10, utoe hata sadaka, utoe, hauna sacrifice. Juzi niliombea watu wa sacrifice, niliambia Mungu aliniongelesha niongee na wana biashara wote na nitaongea na wao. Nikamwambia wana biashara wengi wote, wengi wao mko hapa. Majo, hata in fact kama 99% biashara zenu haziko katika madhabahu ya Mungu. Hazina sacrifice ya madhabahu ya Mungu, hakuna siku zimekuwa connected kwa madhabahu. Number 2, hazina uaminifu kwa Mungu. Na ndiyo maana biashara za watu wa mataifa ndo zinatawala, kwa sababu miungu yao na madhabahu yao wamekuwa connected. Kuna wengine wako na vinyago kwa mabiashara zao, wengine wako na manyoka kwa biashara zao, wanatii vile madhabahu ya kwao inasema. Na ndio maana una wengine unakuta, mimi niliombea mama hapa, hata vile siku hizi simuonagi. Alikuja kwa ushauri pale, akaniambia pastor, mimi nilimuuliza wewe, naona una biashara tu imeshuka. Kuna wakati tulikuwa tumeomba wale wanatumia nguvu za uchawi katika biashara zisizi. Akaja kwa ushauri, niombee biashara. Nikamwambia mbona naona kuna kitu tofauti. Wewe niambie ukweli.
Na nikamwambia hata ukiniambia sitasema. Lakini nimesema, lakini hujui nani, uzuri ndio hiyo. Akaniambia pastor, nasema lakini ni siri hii, usiambie mtu. Nikamwambia siambii. Lakini ndani ya moyo nimesema nitatoa ushuhuda siku moja. Kwa hivyo Mungu alisikia nitatoa ushuhuda siku moja, lakini yeye alisikia sitamwambia mtu. Na sikumwambia kwa sababu hujui nani. Akaniambia yeye katika maagano ile madhabahu alienda kwa sababu ya fanikio hiyo biashara. Aliambiwa kila asubuhi akifungua mlango aketia yale magunia yanyambie. Akishanyambia yote, maragwe yote kwa hiyo gunia itaenda. Hebu angalia jirani yako, mwambie umekula manyambo mangapi ya huyo mama. Ametii madhabahu ya kwao ilimwambia hivyo. Si unaona vile umeanza, utatapikia nini? Hakuna kutapika. Mwenzako alitii madhabahu yake. Wewe unafikiri usiku alikuwa anafanya nini tumbo mpaka aende anyambie magunia? Na anasema kila gunia aliloliketia akanyambia hakuna halitakosa kuisha, itaisha hiyo siku. Watu watakula maragwe na mahindi, upende usipende. Kwa sababu ameobey his altar. Mwingine naye kila dhabihu ya kwanza akiuza kama ni maragwe kilo 2, hiyo pesa anaweka kando, jioni anapeleka kwa madhabahu ya kwao. Alafu wewe uko katika madhabahu ya Mungu aliye hai, hauko faithful, hauko sawa na Mungu, haujakuwa connected katika madhabahu, alafu una expect ushinde mtu kama huyo. Formula ndio itakusaidia ufike. Kuna mahali hapa nilikuwa nasoma kuhusu mfalme mmoja, alikuwa anapigana na wafalme watatu. Hao wafalme watatu wote walikuwa kwa upande wa Mungu, na huyu mmoja hakuwa upande wa Mungu. Na akaona vita vitamshinda, akatafuta formula, akachukua mtoto wake wa kwanza angemrithi, akamtoa sacrifice katika madhabahu, na vile vita akashinda. Kwa sababu gani? He understood the formula ya kuwa victory. Sasa kama watu they can sacrifice, na ndio maana unakuta kuna manyumba ukiingia unapata kamtoto kamelemaa, kamtoto kanatoa ulimi mate, kamekaa kwa wheelchair, na huyo mtu ana function vizuri kibiashara kwa sababu ame offer her sacrifice, his sacrifice katika madhabahu yake. Ako connected kwa ile mizimu ambayo inamuongeleshaga. Anajua formula ya mimi kufanikiwa katika huu mji. Anaelewa wewe unakwenda na formula za maombi, rakata, rakata, rakata. Ndio ukisema kata ndio washirika wanakimbia, wanunuzi wanaondoka. Kwa sababu maombi yako ni bure. Hayana formula. Na anointing umeanoint mpaka mlango watu wakiingia wanateleza. Chi, wanashangaa. Kwani pale huko kuna mtelezo, hajaosha, kumbe ni anointing. Usiku mzima umemimina mafuta hapo. In the name of Jesus. Mungu wa Kingdom Embassy, Mungu wa Pastor Haron, utuonekanie. Sasa huyo Mungu akikuja anaangalia. Unajua kwa nini siku moja nilikuwa naomba, Bwana, we Mungu unayefanya kazi kwa apostle, njoo nifanyie kama kwa apostle. Akaniambia usitumie jina apostle, usitumie Kingdom Seekers wala MBCI. Tumie ile roho inayofanya kazi ndani yake. Chunguza ile roho. Huo inakulaga nini ndio ifanye hayo mambo. So hata ukasema God of Pastor Haron ama Mungu wa Kingdom Embassy, huyo Mungu ili akuja ana macho, anajuaga mahali pa kwenda. Haendi mahali popote. Anajuaga mahali kumefuatwa formula. So maamuzi ni yako. Mungu ameninua nabii kama wako kukufanya kile Mungu anataka. Anaweza akaamua abadilishe maisha yako, ama anaweza akaamua waache, kulingana na wewe mwenyewe. Daudi, tauni iliondoka kwa maisha yake, alienda kuinquire kwa Mungu, Mungu akatumana nabii. Kuna most of the believers hapa, wengine wenu tumeomba Mungu, si ukuje tu uniondolee hii shida, uniondolee hii shida. Mungu akanituma kuja tu nikuongeleshe, lakini kile ninachokuongelesha wewe unaona tu ni kitu cha kawaida. Nikwambia usikose maombi. Mama, usikose maombi, lilia generation yako. Wazee, usikose maombi, lilia generation yako. Kule tunaenda tutakaa na wewe milele, utakuwa wewe na uzao wako. Na huo uzao kama haujaupandia mbegu kwa njia ya usawa, utazaa mapooza, utazaa michongoma, utazaa vitu ambavyo si sawa. Praise the Lord. Mtu mmoja napenda kusikia ushuhuda za watu na hata napenda zangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa anataka kubariki maisha ya huyo mtumishi kwa ile familia, na walikuwa na gari.
So pastor akaenda akaomba, akaambiwa, yule mzee wa kanisa akaenda akaomba, akaambiwa hii gari pelekea mchungaji. Bibi yake akaenda, hii gari pelekea mchungaji. Lakini wakasema haya haiwezi. Sisi tuanze kutembea na miguu. Hiyo haiwezekani. Wakakaa for 3 months, sauti inakuja ikuji. Walikuwa na mtoto wa miaka 3 wanampeleka playgroup. Miaka 4 wanampeleka playgroup. Ile walimuingiza playgroup. Sasa ile mtoto wamempeleka wakambeba, walipomshikisha wakamwambia, "Daddy, from today sitawahi panda hii gari tena, maana Mungu aliwaambia mpelekee pasta lakini mnakataa." Wakashtuka. Mtoto wa miaka 4. Kwa hivyo leo ndo mwisho kunibeba kwa hii gari. Kesho mtanibodia tukutuku, mimi sipandi hiyo gari tena. Walipotoka kumbwaga walienda direct kwa huyo pastor na funguo na logbook, akamwambia chukua. Ni wangapi mmesikiza sauti ya Mungu mfanye mambo hapa na una ignore? Mna ignore. Wengine ni madharau. Wengine tufanye tunafaidisha pasta. Mimi unifaidishe. Mungu tangu nilipokuwa tumboni mama yangu alishajua ni wapi nitapitia na ni wapi nitafika. Ni wewe Mungu amekuleta usaidike kimaisha. Ni wewe Mungu amekuleta usaidike kimaisha. Kwa sababu amenipatia usemi, nikiongea kwa maisha yako, maisha yako yanabadilika. Na ndio maana unaona watu wanatoka mbali. Wanakuja only one day anatoka na ushuhuda. Na wewe mtu wa nyumba hii tunakaa nawe na kuombea na kuombea na kuombea mpaka vitu vingine nashindwa. Nifanye makazi. Sasa afadhali basi nikae. Kwa sababu ni sawa na kupanda mmea kwa mawe. Familiarity ndio imejaa, mazoea, ignorance. Leo asubuhi nilikuwa naomba hapa, mvua ikawa inanyesha. Ikawa inanyesha hapa sana. Sauti ya Mungu ikaniambia, if these people honor the grace that you have, wangeruhusiwa hata ukitoka ofisini unyeshewe katika madhabahu. Na ni mtu mmoja anaweza akanunua mabati 7 hapa. Only 7 azibe hapa. Hiyo nikiomba hapa Morning Glory, nikasikia hiyo sauti ikiniambia hivi. If really they honor the grace, kuna mtu angefungua macho, akafunguliwa macho, akaona pale mvua inanyesha, ukitoka ofisini unanyeshewaka. Unangojea nikuletee nabii aje kuprofesai. Go deeper. Akwambie. No, I'll tell you. Si Roho Mtakatifu tu alinifundisha. Akaniambia ukiwaambia ukweli, kuna wale watasikia na kuna wale hata wataacha. Na nikasema Mungu ni asante. Kuna watu wakikuacha, huo ni mzigo wamekuondolea. Kuna watu wasiposikia lile neno na wakaacha, waachie wengine wafanye, huo ni mzigo amekuondolea na upenyo unakuaga. Maana Mungu hawezi akakuita alafu wakose watu. Alimuita nani? Gideon. Alipomuita Gideon, alikuwa amezungukwa na watu wangapi? Elfu ngapi? 32,000. Na ni wangapi Mungu alimchagulia Gideon? 300. Sasa 300 mpaka 32,000. Au Gideon akiwaona akaona anaona umati. Lakini kumbe watu wangelimfaa Gideon only 300 katika 32. Hao ndo wangemfaa Gideon. Na tena ni Mungu alimwambia acha nikuchagulie mwenyewe. Na ndio maana ikafika sasa mimi naomba Mungu nichagulie wale watu nataka tuende na wao. Watu ambao watasikia sauti ya baba yao. Not everyone. Either ni wahuduma, either ni viongozi, either ni watu, people who will hear the voice of God. Kwa sababu kuna mambo mengine hata tungestahili kufanya kitambo, lakini kwa sababu watu wameignore the voice ile Mungu ametaka kuongea. Nikwambia yule mtu alitoka Nairobi akaja, aliniambia pasta alishindwa kwenda kanisani na familia yake, maana kila pasta alikuwa akimuona mpaka aitishwe pesa. Anaambiwa pasta, kuona pasta 7,000, kuona pasta 12,000, kuona pasta 3,000. Akasema hii kanisa sasa zimekuwa ni za kuuzwa, acha nikae. Ndo akatumiwa ninio kwa TikTok. Akasema na huyu pasta ni wapi? Kilifi. Anambia mama, na huyu ni kweli, huyu ni wa kulipisha ama si wa kulipisha? Wewe njoo utaona. Hebu nitumie namba yake nione tu, nikiongea naye nitajua kama ni wa kulipisha.
Akanipatia hitaji moja tu, nikamwambia hiyo kesi imeisha. Hivyo hivyo, imeisha. Alipoenda asubuhi kesi ikawa imeisha. Akanitumia hitaji la pili kuhusu mtoto wake. Anaenda kufanya, anashindwa kufeli, ana fail fail. Nikamwambia ameshapita. Nimenena genius. Walipofanya mtihani akapita, akasema wewe pastor acha tuende. Wakafunga na bwana yake. Bwana yake ni mtu mkubwa sana kwa serikali. Wakafunga. Ni mtu ako na connection mpaka za rais. Wakafunga safari wakakuja hapa. Jumatatu baada ya maombi, jana asubuhi wamekuja na familia, akasema pastor ulituombea connection. Nimepigiwa simu. Yule mtu alikuwa ashikagi simu yangu, amenitafuta mwenyewe. Sio unaniona? Tuko hapa. Mpaka mama mwenyewe na mzee anasema pasa, kweli sisi tumeingia kwa maofisi za mapasta, lakini tukitokaga tu ni kitu. Mpaka tuwe tumetoka, mpaka tukao tunaogopaga. Si kwamba siwezi nikawaitisha. Ningeweza kuwaitisha, nikamwambia kuniona shilingi 1000, kwanza ingekuwa ghali 50,000. Lakini naweza nikafanya hayo yote. Yatanifaidi na nini? It's not the calling of God. There is a difference between calling and commission. Nimeandika hicho kitabu utakiona. Tofauti ya mwito, kuitwa na kuwa commission. Ukienda na mwito utafanya vituko, lakini ukienda na commission utafanya kile Mungu anataka. So mimi nakwambia be very careful. Sikia, tafuta formula wewe kutoka katika hizo shida. Shida nyingi si kuombewa. Neema ya kuombewa iko, Mungu anaweza akafanya chochote, lakini si kila kitu kitatuondolea. Wakati tutasolve makusudi ya Mungu, Mungu ataanza kusolve maisha yetu. Mche niwaambie, asante my brother, I thank for that makofi. Si kwamba ati Mungu ameshindwa kufanya vitu. Hawezi akawa anaponya growth, au anaponya cancer, ashindwa kuponya hati finance yako. What is your finance? Kama anaweza akaondoa cancer, akaweza akaondoa growth, anashindwa kuondoa poverty kweli kwako? Ni kwa sababu formula hutaki kufuata. Faithfulness, be a faithful believer. Na sasa hii tutakuwa tunapanga zile envelope za tithe zitakuwa zinawekwa mahali unaokota mwenyewe, maana hata wengine wale wakupatiana hawatoagi fungu la kumi. So akikupatia hiyo bahasha na kusambazia hiyo roho. Tutakuwa tunazitengezea mahali tutaziweka, unachukua mwenyewe. Formula. Just a simple word. Na hicho kitabu pia nitatoa, maana kitasaidia wengine wale. Kama sasa kuna vitabu vitatu vikapata, kuna wengine hawana. Na zimeandikwa mambo hii hata hii topic unitumie hii ninio ndio itakuwa ninio. Kitabu changu kitakuwa kinaitwa The Formula of Your Spiritual Results. Nitatoa hichi kitabu, maana hii scripture nikifundisha naweza nikafundisha mwezi mzima by the grace of God, na itasaidia wengine. Hakuna mahali utaenda wapendwa pasipo faithfulness kwa Mungu. Wacheni niwaambie. Usifikie ati ni maombi pastor atakuombea. No, kuna wakati nilikuwa kwa mjinga, nilikuwa naombea kila kitu, naombea, lakini Roho Mtakatifu alipozidi kunifundisha akaanza kuniambia si kila mtu. Na nikashukuru Mungu pa Reverend Rose alisema hivi. Kuna wengine utataja kwa majina na wengine utasema na wale wengine. Ni kweli, hiyo si uongo. Kwa sababu ni nini kita inspire maisha yangu mpaka huyo roho aliye ndani yangu akutaje jina? Kwa sababu uko among the formula ile ambayo Mungu anataka. Lakini kwa wale wengine na the word is the same. Kama sasa kila mtu amesikia haya maneno, lakini matokeo yatakuwa tofauti kwa watu. Kwa sababu kuna wengine watalichukulia na walifanyia kazi, lakini kuna wengine wataona ni kitu cha kawaida tu. Pastor amehubiri leo, ni ibada ya Jumapili, nimekuja nisikize neno niende na shughuli zangu. Si tatizo, kwa sababu hata mbingu iliumbwa kwa wenye haki na jehanamu iliumbwa kwa sababu ya wenye dhambi. Kwa hivyo Mungu hakuumba hivyo vitu viwili akiwa amekosea, alishajua kuna watu watakuwa rebellious na kuna watu watafuata haki. Na ndio maana akasema chaguo ni lako, nimekuwekea uzima na nimekuwekea baraka, nimekuwekea laana na nimekuwekea Laana na baraka na uzima na mauti. Sasa chagua uzima, iwe heri kwako na watoto wako. Kumaanisha kila unafanya sahihi haufanyi kwa niaba yako peke yako, hata your generation unaweza kuaffect uzao wako kwa njia ya usawa ama kwa njia ya ubaya. Na ndio maana huwa anasema hata afadhali mlevi, kwa sababu hajasikia mambo haya, hukumu yake haitakuwa kubwa kuliko aliyesikia na akayakataa. Praise be to the Lord. So kanisa, tusikie sauti ya Mungu. Kipindi kile Mungu anataka tuingie si kipindi cha kawaida. Kuna kuinuliwa. Lakini huku kuinuliwa hatuinuliwi kwa sababu tumeombewa, tunainuliwa kwa sababu tumeelewa ufahamu. Watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. That means ya kwamba when we gather the knowledge of Christ, alafu tuanze kupursue that knowledge, tuanze kutembelea hiyo ufahamu, maisha yetu hayatakuwa ya kawaida. Maana anasema kulikuwepo wakati wa ujinga, Mungu alikutambua hivyo hivyo, lakini kuna kipindi Mungu anaondoa ule ujinga kwa njia ya kukua, kwa kukufundisha. So anakuangalia kama you will change ama utaamua kuwa hivyo hivyo. I don't believe miaka hiyo yote tuko na wewe, mafundisho yote unayasikia, hata wahubiri wengine wakija wana confirm kile nafundishaga, wanaongea kana kwamba tulikuwa pamoja, na wanasema hauoni kwamba kuna kasoro mahali. May the Lord help us today. Sasa niambie, sasa hivi mvua itanyesha, nitaenda ofisini, nitanyeshewa, nitajipangusa pangusa, na huko hapa katika paa haujafunguliwa macho, na hapa kunahitaji mabati 7. Amba kweli Biblia inasema nabii aheshimiwi kwao, na hapa si kwetu. Mimi nilikuja tu, nashangaa hata wewe uheshimu, si kwetu mimi. Oh, ama ni kanisa labda amesema kuhusu. Nilikuwa nasikia message ya mtu mmoja kwa anaitwa Doug Agmiller. Akasema you may be a pastor but people don't honor the grace. That's why ukienda nje mambo mengi yanatendeka, lakini ukija kwao mambo hayatendeki. Kwa sababu wamefunga mlango unaitwaga honor. When you close the door ambayo inaitwaga honor, hakuna siku ita flow katika the grace. Honor inaleta baraka. Maana honor huwa inaleta baraka. Honor inaleta access ya wewe kufika mahali Mungu amekusudia. Kuna mahali hauwezi ukafika wapendwa, pasipo the door inaitwaga honor. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeenda. Ningeomba tufikie hapa.